Bana, hii ni Meru24 Channel, karibu. Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Nickson Simon maarufu Nikki wa Pili ametoa onyo kwa wazazi walezi wote wanaomshawishi mwanafunzi ajifelishe na wale wanafunzi wanaohudhuria kwenye ngoma wakati wa wikendi. Amesema watakapomkuta mtoto kwenye ngoma, hatua kali zitachukuliwa kwa mzazi na mwanafunzi huyo. Mheshimiwa Nickson ameyasema hayo alipofanya kikao maalum cha elimu cha wilaya kupanga malengo katika sekta ya elimu kilichojumuisha maafisa elimu pamoja na wakuu wa shule za msingi na sekondari.
Sisi kila baada ya miezi mitatu huwa tunakaa kufanya kikao cha elimu wakuu wa shule za msingi na sekondari. Tunafanya tathmini ya kuona kwamba malengo ambayo tumejiwekea kama wilaya tunayafikia. Kwa hichi ni kikao chetu ambacho tumekibuni, tunakifanya kila baada ya miezi mitatu. Lakini kwa kuwa huu ndio mwezi wa kwanza, ndio mwezi ambao tunaanza kupanga malengo ya kiwilaya. Of course, moja ya eneo kubwa ambalo walimu wameniripoti na ndio msingi wa kampeni yangu ambayo naenda kuianza ya kwenda vijiji kwa vijiji ni eneo la upande wa wazazi. Bado mpaka leo tuna wazazi ambao wanamshawishi mwanafunzi ajifelishe. Bado tuna wanafunzi ambao kwa mujibu wa maelezo ya walimu wanaazimia kufanya vibaya form 2 ili wakirudi wasirudi shuleni. Bado tuna changamoto ya wanafunzi kuhudhuria kwenye ngoma wakati wa weekend, na bado tuna changamoto ya utoro. Kwa hiyo ni changamoto ambazo tunataka kuzifanyia kazi. Kwenye swala la ngoma tumekubaliana kwamba yule ambaye tutampa kibali cha kufanya ngoma, tukikuta mtoto kwenye ngoma yake tutaanza kumwajibisha yeye, atakamatwa. Kamati zile za kusimamia shule za wanawalimu tunazirudisha, lakini tumetoa maelekezo pia tutaenda kuisimamia kanuni ambayo inamwajibisha mzazi ambaye anachangia mtoto kufanya utoro au mtoto kutokuendelea na masomo. Lakini ukiacha hiyo, mipango yetu ya kielimu tumeendelea kuisimamia, na ukiangalia kimkoa tumeendelea kufanya vizuri, tumeendelea kurank, kupanda, na sasa hivi tuna harmony. Mkuu wa shule ana malengo ambayo yamealign na yako sawa na mtaaluma wa kata. Kata ina malengo ambayo yanaendana sana na wilaya, lakini tumeweka malengo ambayo yanapimika, yanatafsirika kwa matendo ya kila siku, yanaweza kusimamiwa. Kwa hiyo sisi tumekataa kwenda kwenye giza. Sisi malengo yetu ya wilaya ni kwamba tunataka kwenye kila somo mwanafunzi aanze kupata wastani wa C kwenda mbele. Na malengo yetu makubwa ni kufuta kabisa division 4. Kwa hiyo tupo katika safari hiyo, na huko ndo ambapo tunataka.